Habari za muda huu wapenzi watazamaji, karibuni tena katika sehemu ya 5 ya vipindi hivi vya Pambano la Ujanani. Kipindi kilichopita tuliona namna ambavyo kijana anakutana na vitu vipya wakati wa ujana wake na namna ambavyo vijana wanakuwa na hali ya kujitafutia umaarufu wakati wa ujana. Na nikaahidi kwamba kipindi hiki tutaangalia sababu kuu tatu ambazo shetani kwa nini anashambulia sana kundi la vijana. Anazo sababu kuu tatu, na sababu hizi ni kama ifuatavyo. Sababu ya kwanza, anajua kwamba kipindi cha ujana ni kipindi cha kujenga msingi wa kila kitu. Biblia inasema katika Zaburi 11, Zaburi ya 11 lile fungu la 3, anasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Maana yake ni kwamba kuna msingi wa kila jambo. Ukiharibiwa huo, hata kama utakuwa mwenye haki kiasi gani, huwezi ukavuka. Na hivyo shetani anajua wakati wa ujana ni kipindi cha kuweka msingi, na yeye hapendi kijana awe na msingi mbaya. Kwa anachokifanya ni kuharibu msingi wa kijana ili kijana aje awe na maisha mabaya baadaye. Shetani hafurahii kijana kufanikiwa. Shetani anafurahia kijana kuharibikiwa. Lazima kijana utambue hilo kwamba wewe uko kwenye kipindi cha kujenga msingi wa kila nyanja ya maisha. Msingi kiakili, msingi kijamii, msingi kiuchumi, msingi kitaaluma, msingi kiroho. Katika nyanja zote za maisha unatakiwa kujenga msingi wakati ukiwa kijana. Na kwa sababu ni msingi, chochote utakachokijenga ukiwa kijana kimekuwa cha kudumu. Unaweza ukakubaliana na mimi kwamba mlio na watoto, kuna watoto ambao walikuwa na tabia fulani utotoni. Mwingine alikuwa mchoyo sana utotoni, lakini akifika katika ujana wake ile tabia inatoweka kabisa, hata haipo tena, inabaki tu historia. Ah, kalikuwa kachoyo kweli. Ah, kalikuwa kanapenda hivi. Ile ilikuwa ni tabia ya muda mfupi tu. Lakini ukweli ni kwamba kile kinachojengwa wakati wa ujana hicho ni cha kudumu. Ukimwona binti amekuwa mchoyo wakati wa ujana, huyo ana uwezekano wa kuendelea kwa mchoyo katika maisha yake yote mpaka ataenda kaburini. Ukimwona kijana wa kiume ameanza kuwa na tabia za kutembea na wasichana, huyu na yule, leo yuko kwa huyu, leo yuko kwa yule, hiyo tabia ameshaijenga, ametengeneza msingi. Kuna uwezekano ataendelea kuwa hivyo hata kama atakuja kuoa, bado atakuwa na wanawake wengine kule pembeni, kwa sababu alijenga msingi. Na hivyo wakati wa ujana ni wakati wa kujenga msingi wa kila jambo. Msingi wako unapaswa uwe imara. Ukijenga msingi mbaya, ukuta wako hautakuwa imara na hivyo nyumba itaanguka. Kwa lazima kijana ujenge msingi imara. Sababu ya pili, kwa nini shetani anashambulia sana kundi la vijana? Sababu ya pili ni kwamba anajua kuwa kuna mambo muhimu katika maisha, katika umri wa ujana, ambayo yanapelekea hatima ya kijana. Ni kwamba kijana anayo mambo ndani yake yanayoamua hatima yake. Hata kama ulikuwa na vitu utotoni, tabia fulani utotoni, Hizo ni za muda mfupi tu, lakini ujanani ndipo sasa unatengeneza maisha yako halisi ya baadaye. Kwa hiyo shetani anajua kwamba ujanani yapo mambo ambayo yanatengenezwa ya kudumu, sio ya muda mfupi tena kama utotoni, ni ya kudumu. Na hivyo anahangaika kuharibu hayo mambo ya kudumu, atengeneze vitu vyake vilivyo vya kudumu. Anatengeneza tabia mbaya ziwe za kudumu kwako. Kuna vijana wengi wametengenezewa tabia mbaya ujanani. Kuna wengine wametengenezewa tabia mbaya ya kujichua, wengine wametengeneza tabia mbaya ya kutazama picha za ngono, wengine wametengeneza tabia mbaya ya kutembea na mchana huyu na yule na mvulana huyu na yule. Ni tabia imetengenezwa. Kwa tabia inayotengenezwa ujanani ndiyo ya kudumu, ni vigumu kuiacha. Kwa hiyo shetani anajua hilo kwamba kijana anatengeneza mambo muhimu katika maisha yake. Lakini sababu ya tatu, anajua kuwa chochote kinachomfanya mtu mzima awe wa maana kina mizizi katika ujana. Utakubaliana na mimi, fuatilia, ulizia, fanya udadisi kwa watu wengi waliofanikiwa, utagundua kwamba walio wengi msingi wa mafanikio yao ni kwenye ujana. Fuatilia matajiri wakubwa, fuatilia wasomi wakubwa, utagundua kwamba msingi wa mafanikio yao ni ujanani. Kwa katika ujana ndipo kuna mizizi inawekwa ya utu uzima wako. Ukimkuta mtu ameharibikiwa kwenye utu uzima wake, ukifuatilia vizuri na kudadisi vizuri, utagundua kwamba kutokufanikiwa kwake kuna mizizi katika ujana wake. Kuna jambo fulani aliamua kulifanya akiwa kijana. Wapo vijana wengi leo wanahangaika kwa gharama kubwa kuondoa athari za dawa za kulevya katika maisha yao, katika mwili wao, lakini wanatumia gharama kubwa na muda mwingi, lakini katika maamuzi ya kuyafanya alifanya ujanani. Na inawezekana aliamua siku moja tu kuonja, kujaribu, tayari akawa ameharibu maisha yake yote, na sasa inamgharimu kuiondoa hiyo athari ya dawa za kulevya. Lakini wapo vijana pia ambao wameingia kwenye tabia ya kujichua, anatamani kuiacha lakini hawezi. Anajaribu, anaacha siku moja, ya pili anarudimo, anaacha siku mbili, ya tatu anarudimo. Ni kwa sababu alitengeneza kitu cha kudumu. Siku anaanza alijaribu tu kidogo, kwamba ngoja nijaribu, lakini kumbe alikuwa anatengeneza kitu cha kudumu. Kwa hiyo shetani anashambulia vijana kwa sababu anajua chochote kinachomfanya mtu mzima awe wa maana kina mzizi katika ujana wake. Na hiyo vijana lazima tutambue hilo na kuwa waangalifu. Yupo kijana katika Biblia ambaye naye alikuwa kijana, lakini akawa amejaribu kufanyia majaribio maisha yake. Ndugu yangu, kijana mwenzangu, usifanyie majaribio maisha yako. Vijana wengi wanaharibikiwa kwa kujaribu. Yupo kijana anaitwa Sulemani ambaye naye alikuwa kijana, tena amelelewa katika misingi mizuri ya dini chini ya baba yake Daudi. Amefundishwa vizuri sana, lakini tatizo moja tu, alianza kufanyia majaribio maisha yake. Kadri unavyojaribu kufanyia majaribio kwenye mambo mabaya, maisha yako unayafanyia majaribio. Chochote kile ambacho ulifundishwa na wazazi wako, unaanza kukiona hakina thamani, unaanza kukiona kimepitwa na wakati, unaanza kukiona ni cha kishamba, kwa sababu tu umeanza kujaribu vitu vipya ambavyo ni hatari katika maisha yako. Sulemani baada ya kujaribu vitu vipya, taratibu mafundisho yote aliyofundishwa na baba yake Daudi akaanza kutoweka, akaanza kuyasahau, na mpaka anafika katika uzee alitubu kabisa Mzee Sulemani alitubu na Mungu alimpokea, na alitamka maneno haya ya majuto sana, na sitamani kijana yeyote aje kutamka maneno ya majuto kama ya Sulemani. Alitamka katika kitabu cha Mhubiri sura ya 2 mstari wa 3. Alitamka maneno haya, anasema, moyoni mwangu nikapeleleza jinsi ya kuuburudisha mwili kwa mvinyo, na moyo wangu ukali ukiniongoza kwa hekima jinsi ya kushikamana na upumbavu, hata niyaone yaliyo mema ya kuwafaa wanadamu, ili wafanye haki chini ya mbingu siku zote za maisha yao. Unaona kauli anayoisema kwamba moyo wangu ukali ukiniongoza kwa hekima jinsi ya kushikamana na upumbavu. Yaani maanake alikuwa anajuta maisha yake ya ujana alivyoyapoteza kwa upumbavu. Ana majuto, anaongea kwa kujuta kwamba amepoteza ujana wake. Lakini pia sura ya 2 hiyo hiyo mstari wa 10 na wa 11 anasema, wala sikuyanyima macho yangu chochote yalichokitamani, wala sikuuzuia moyo wangu katika furaha yoyote, maana moyo wangu ulifurahi kwa sababu ya kazi yangu yote, na hii ilikuwa sehemu yangu katika kazi yangu yote. Kisha nikaziangalia kazi zote zilizofanywa kwa mikono yangu, na tabu yote niliyotaabika katika kuzitenda, na tazama, yote ni ubatili na kujilisha upepo, wala hapana faida chini ya jua. Mzee Sulemani alijutia maisha yake ya ujana. Vijana, muwe waangalifu katika maisha yenu, msije mkaja kujuta kama mzee Sulemani alivyojuta. Mungu awabariki sana. Endelea kufuatilia vipindi hivi. Endelea kushirikiana pamoja nasi. Kama unalo swali, uliza. Kama unayo maoni, toa maoni yako kupitia linki hizo kwenye comments, andika, au unaweza ukapiga simu 0753 800 351. Karibu sana. Mungu awabariki sana. Karibuni sana tena katika kipindi kinachokuja ambacho tutaangalia namna uchaguzi wako unavyoweza kuamua kesho yako. Bwana